Mikaeli, nimetokea Tushikamane.
Karibu sana.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu.
Yes.
Si nisemaje. Mwaka jana nakumbuka mume wangu alinipa 500,000, akaniambia uende nyumbani Dodoma kwa vijijini.
Ndio. Ndio.
Uende ukalime mwaka jana mwezi wa 12. Alivyonipa 500,000 nikakodi shamba eka 5, nikalima nikatumia 300,000. 200,000 nikanunua kuku. Nilivyokuja nazo huku Morogoro zikafa zote. Ile shamba nimelima baadaye. Yaani mazao yalikuwa mazuri yakaanza kukauka yenyewe.
Ndio.
Akasema sikupi mtaji tena. Maana navyokuwa mtaji umeshazika 500,000. Yaani hapa sikupi tena mtaji. Nikamwambia basi acha tu nikae. Niwe nalea watoto haina shida. Lakini baba watu hajakata tamaa. Tena mwaka jana hiyo hiyo kanipa mzigo wa 800,000. Akasema tena peleka.
Ndio.
Nikapeleka. Katika ile 800,000 nakumbuka jana baba akaongea akasema kuna mama mmoja hata akilima au afanye biashara halipwi. Mimi baba yangu.
Ni wewe hapa.
Ndio. Basi mwaka jana hiyo 800,000 nimeenda nyumbani kukusanya hela. Nimekaa miezi miwili, nimekusanya 300,000 tu. 500,000 mpaka leo. Yaani unamkuta mtu kashona kitenge tayari bwana nipe hela yangu. Mwingine amechukua mpaka doti mbili na bei 70,000. Anakuambia bwana nitakupa usinibabaishe mimi na hela zako. Mpaka leo 500,000 nimezika. Basi nyumbani mpaka hapatoshi. Ili wewe mwanamke gani unamkosa? Nikishakupa hela unazika, nikishakupa hela unazika. Basi jana nilipokuwa pale ukaniombea nikaanguka pale. Mara ya pili ukasema na wangapi wanataka mitaji? Nikanyosha mkono tena, sikati tamaa. Niliporudi nyumbani akasema mpaka sasa hivi ndio mnatawanyika. Nikamwambia mimi nimetoroka. Kongamano bado lakini wageni ndio wanaingia. Akasema nimekufuata. Ila tumepishana njia.
Alikufuata? Ajua utaibiwa.
Tukaanza kupiga piga story pale akasema ila biashara wanawake mnakaa kaa tu hamna kazi. Hiyo hela kama wamekudhulumu basi nitakupa msingi mwingine. Kwa kweli niliona kama dunia imeniangukia.
Amekuahidi atakupa.
Kaniahidi atanipa nyingine tena.
Na jana tulifanya maombi yao, si ndio? Si mlikuwepo jana? Akasema wangapi mnataka mtaji, si ndio? Wow. Saizi hautaanguka, huu mtaji umetoka kwa Bwana. Ninaacha upako ndani yako, nguvu ya kuvuta pesa, roho ya maskini ikuachie mara moja. Oe, kwa wewe, kwa jina la Yesu Kristo anayefungasha. Fungasha kwa jina la Yesu. Mitaji yake hautakula tena kuanzia sasa. Ninafuta hiyo roho kwa jina la Yesu. Weke msogeze kule. Pokea neema ya ajabu, ukafanikiwe na zaidi ya kufanikiwa. Msaidie. Ukafanikiwe na zaidi ya kufanikiwa. Na mtaji usichelewe kuja, uje wiki hii kwa jina la Yesu. Bwana akubariki.